Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, changamoto ya madhara ya hali ya hewa na mazingira kwa wakulima ni kubwa. Tumeongea na wenzetu wa TIRA na tunaongea na taasisi za fedha, na nimeshamwagiza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku akae. Mambo mawili. La kwanza, kuanzia mwaka kesho mikataba ya wakulima ya tumbaku itakuwa ya miaka mitatu mitatu. Wanunuzi na wakulima watafunga mikataba ya miaka mitatu mitatu. Kipengele kitakachobaki ambacho kitakuwa cha majadiliano ni swala la bei. Hilo tutakuwa tunalijadili kila mwaka, lakini mikataba itakuwa ni ya miaka mitatu. Swala la bima kuanzia mwaka kesho tutaanza kuliweka kwenye mjengeko wa bei, ili mkulima wa tumbaku anapoenda shambani awe tayari amekuwa covered na bima, ili madhara kama haya ya hali ya hewa yanapotokea, basi bima iweze kuchukua nafasi yake. Na nisisitize hapa, sio kwamba kwa sababu kuna bima basi mtu asifate taratibu bora za kilimo, asisimamie shamba akijua atalipwa na bima. Hapana, bima inalipa gharama pale ambapo kunatokea majanga ya nje ya uwezo wa kibinadamu ili kuweza kumkava mkulima. Lakini jambo jingine ambalo tumeongea na taasisi za fedha, madhara ya mwaka huu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumeziomba taasisi za fedha zifanye tathmini ya vyama vya msingi na vyama vikuu, ili wakulima ambao uzalishaji wao ulishuka, sio waliotorosha, uzalishaji wao ulioshuka, na vyama vya msingi ambavyo vilipata madhara, ambavyo vimeshindwa kumaliza kulipa madeni yao, tuweze kufanya restructuring ya madeni yale na waweze kupata huduma na mikopo kwa ajili ya kuendelea kufanya shughuli, ili mkulima aliyeshindwa kulipa deni asishindwe kwenda shambani msimu ujao wa kilimo. Tumeanza kuongea na mabenki na nimeshamwagiza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku aweze kufanya hii kazi.